E bana, safi.
Fresh.
Hapo wanakuita kama nani hapa kijiweni Karume?
Mimi kwa jina langu naitwa Jabiri Musa, lakini pia kwa jina la AKA ni mwenyekiti wa kudumu wa vijiwe vyote vya Karume. Ya.
Wewe kwa hapa Karume bana, wanakufahamu kama shabiki wa timu gani katika hii miamba ya miwili ya Tanzania, Simba na Yanga?
Shabiki wa Simba. Ya kindakindaki, shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba wa tawi la Simba mpira na maendeleo.
Kwa hiyo ni mwanalunyasi bana. Lakini vipi sasa, mbona jezi ya msimu huu tujaona ukitinga mpaka sasa hivi hujapata jezi yako?
Jezi nishapata juzi hapa, nadhani ulipata taarifa kwamba alikuja Ahmed Ally kwa ajili ya tumekuja kutoa damu hapa Karume Unstoppable. Kwa hiyo ndio siku ile ambayo nimenunua jezi baada ya Ahmed Ally kufika hapa. Kwa hiyo jezi ninayo, nimeivaa juzi jana, leo nimeipunzisha kwa ajili ya kusubiria Simba Day tarehe 10. Ya.
Na Septemba 10 Simba Day bana, wewe kama shabiki wa Simba umejipanga vipi au umejiandaa vipi kuelekea kwenye tamasha hilo kubwa zaidi barani Afrika lakini kubwa zaidi Tanzania? Umejiandaa vipi wewe kama mwana Simba kuhakikisha kwamba unaenda kuipa timu yako nguvu na kuona wachezaji wako wapya?
Cha kwanza kabisa ni kuwakamilisha yale matarajio ambayo yamewekwa na viongozi wa klabu ya Simba. Tarajio la kwanza ni kujirudisha kwa jamii. Tumetoa damu juzi, nishajiandaa. Tarajio la pili ni kwenda kununua jezi. Si ndio maana yake nimeshanunua. Tarajio la tatu ni kununua tiketi. Nimeshanunua. Tarajio la nne nasubiria sasa siku yenyewe ifike ili niweze nikaone kitu ambacho nakitarajia kukiona kwenye pitch. Lakini pia lazima niombe kwa Mwenyezi Mungu anipe pumzi ya kutosha nifike muda huo niishuhudie Simba ya Soa, niishuhudie Simba ya Kapombe, Simba ambayo itakuwa ina wachezaji ambao wametoka katika mataifa mbalimbali na wachezaji wengi ni wa kimataifa zaidi ambao wamecheza katika vilabu vikubwa vya barani Afrika, kwa sababu ukiangalia timu kama Yanga haina shabiki, mchezaji wa Yanga hata mmoja ambaye amebeba kikombe cha klabu bingwa hamna. Lakini Simba tunaye mchezaji ambaye ashabeba kikombe, kavaa medali ya klabu bingwa, achana hii ya shirikisho. Kwa hiyo tumewaacha mbali kwa kuanza usajili. Kwa mimi wakati naenda kupiga hodi Mamelodi, naenda Wydad nachukua kwa mkopo au kwa kununua, maana yake ni hatua nyingi kwa sababu unapoenda pale Mamelodi ukipiga hodi wanakuuliza umekuja hapa wewe nafasi ya ngapi Afrika? Ukiwaambia mimi nafasi ya 14 kama Yanga wanakukimbiza. Sasa mimi nimewaambia ni nafasi ya 5 Afrika. Wakaniambia unasemaje? Nataka mchezaji Maema kwa staili yoyote kuniuzia kwa mkopo lakini niwe naye. Na kweli wakanielewa, nikachukua. Na mwenyewe umeona ile picha wakati Fadlu anapiga hodi kwenye mlango wa Mamelodi. Maana yake ndio vitu ambavyo wanaviangalia zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navisubiria sasa viende vikachagizwe katika pitch ya Benjamin Mkapa katika tamasha letu la Simba Day. Lakini pia kuna mtu ambaye anaishi kimazoea, ndio nimemtafutia dawa sasa. Tarehe 16 ndio ninashuhudia mauaji ya kutisha ambayo hatategemea, kwa sababu yeye atakuwa anaingia kimazoea na mimi nitaingia kama underdog, kwa maana ya kwenda kumtafuta. Unajua Tanzania walio wengi ukitamka neno underdog wanaona kama vile ni mdogo, kumbe ni changamoto za kuongea katika asilimia, sababu usipokubali cha mwenzako cha kwako hakiwezi kuvuliwa. Kwa lazima wakubali Yanga kwanza kwenye ligi wamenifunga mara 4, mara 5, lakini mimi sasa ninaenda kuingia kwa ajili ya kuondoa ile mazoea ambayo wamenifunga mara ngapi? Mara 4. Ndio maana nikafanya usajili mkubwa, nikafanya usajili wa kutisha, nikamleta Soa AKA kinywele kimoja, AKA aliochana picha ya engineer. Umeona? Huyu nikamleta, nikaenda kumchukua mtu ambaye najua kabisa kwamba huyu atakuwa na nini? Atakuwa na kitu cha kuwadhibiti Yanga. Sasa nikiwaangalia Yanga, nikiwaangalia Simba, mpaka sasa hivi Yanga nishamfunga sio chini ya goli 7, kwa sababu 6 nishamfunga. Kwa hiyo sasa hivi nataka nimfunge 7 ili niweke rekodi nyingine tarehe 16. Kwa hiyo kwa sababu wao washajichosha, wamechoka wenyewe na baadhi ya wachezaji wao wamekimbia. Kwa mimi nina imani Yanga mimi tarehe 16 nafunga bila wasiwasi. Na kama mtu haamini asubiri sasa tarehe 16 kitakachomkuta Yanga. Sababu sasa hivi Yanga wachezaji wake wote wana majina aina mbili. Unaanza na mzee Shabalala, unakuja na mzee Pacome, unakuja na mzee Diarra. Kwa hiyo wote wana majina mawili mawili, hakuna mchezaji mwenye jina hili moja kwa sababu wote ni wazee. Lakini ukija huku Simba kuna wachezaji ambao wana jina moja moja, unampata Joshua Mutale, umemaliza. Umeona? Unakuja kabisa kwamba Elia Mpanzu,
Hapo hapo, ni mchezaji gani ambaye msimu huu una matumaini naye makubwa sana msimu huu unaofuata? Mchezaji gani ambaye amesajiliwa msimu huu na una matumaini naye makubwa sana?
huyu ambaye nimemtoa kwa Singida na Yanga huyu Soa.
Jonas Sosa.
Huyo nina matumaini naye makubwa kwa sababu kwanza amenionyesha idea ya timu ya kumsajili mchezaji ambaye atakuwa anaenda zaidi kimataifa na atakuwa anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo Soa jinsi alivyo, umeelewa? Mimi na matumaini naye kwa sababu ana nguvu, ana shabaha ya kufunga, tofauti na yule boda boda yule mzinzi. Umeelewa? Huyu ana shabaha ya kufunga, lakini pia yuko tayari kwa jambo lolote, ndio anachomfurahisha mchezaji. Kwa hiyo na matumaini naye makubwa sana. Na ndio maana unaona staili amekuja nazo ngapi? Mbili. Amekuja na staili ya kuchana picha, amekuja na staili ya kuziba nini? Ya kuziba jicho, na amekuja na staili pia ya kufanyaje?
ya kutetemeka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenipa vitu vikubwa sana. Kwa hiyo namtarajia kwenda kumuona kuonyesha makubwa kwenye Simba Day na kuelekea pia mechi nyingine za ligi kuu, japokuwa kuna baadhi ya kanuni ambazo zinarekebishwa ili acheze kesho kutwa katika tarehe 16 agomoe, japokuwa wenzetu wa Yanga hawataki kanuni hiyo iende. Kwa mimi nina imani naye Soa ataenda kunipa kitu, na ni mtu ambaye namwangalia kwa jicho la tatu kwamba ni mchezaji mkubwa ndani ya Tanzania na ndani ya Afrika kwa jumla. Na mimi naenda kimataifa. Tayari mimi inawezekana nikachukua kombe la klabu bingwa mwaka huu. Sababu huwezi ukawa na Soa, Maema, Mpanzu, una wajina wangu, Bijabili, Mwarabu, utakosaje kombe la klabu bingwa? Lazima ulichukue. Na ndio maana unaona hata jinsi wenzetu walivyo wamekuwa kama wanawekeza sana kwenye ligi, sisi tunawekeza zaidi kimataifa. Lakini pia niwapongeze viongozi wa Simba kwa jinsi walichokifanya msimu huu. Cha kwanza kutuletea baadhi ya wachezaji ambao ni wa mpira, umeelewa, wakiongozwa na Mohamed Dewji Mo, wakiongozwa pia na Murtaza Mangungu, lakini ikiwa usahau bodi la kurugenzi ya klabu ya Simba, lakini pia na semaji la CAF Ahmed Ally, ni semaji ambalo lina vikizi vigezo ambavyo vitaenda kutusaidia baadaye. Na mpaka sasa hivi hapo unapoona Yanga tushapiga bao nje ya uwanja. Mpaka dakika hii Yanga tushapiga bao nje ya uwanja.
Septemba 16 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, unaiona nafasi ya Simba kufuta uteja mbele ya Yanga? Tumeona amepasuka zaidi ya mara 4. Unaona nafasi ya Simba kufuta uteja mbele ya Yanga ama mtaendeleza uteja mbele ya Yanga?
Kwa 100% naona nafasi hiyo, kwa sababu Yanga anaishi kimazoea, mimi naishi kisasa. Na ndio maana Yanga akikutana na mimi Yanga anaruka ukuta. Mimi naingia kwenye mlango halali kwa sababu Yanga CAF na FIFA hawaijui. Mimi nafahamika CAF na FIFA. Uwezo kuanzia nafasi ya 10 kushuka chini ndio CAF anakujua. Ukiwa nafasi ya 11 kuendelea CAF hakujui. Kwa mimi kwa sababu CAF ananijua na FIFA, siwezi kuruka ukuta wa Benjamin Mkapa kwenda kucheza mechi. Lakini Yanga anaruka ukuta. Umeona? Kwa sababu anaruka ukuta kwa maana alete imani. Umeelewa? Sasa mimi nina sayansi ya mpira, Yanga ana imani ya mpira. Umeona bala? Kwa hiyo tukikutana sasa, kwa sababu mwenzangu anaruka ukuta, ndio hayo unakuta sometime anafanyaje? Ananiotea, ndio anakuja kutamba mjini. Lakini safari hii nawahakikishia washabiki wa Yanga hawatoki kwa Mkapa. Safari hii Yanga anifungi hata kwa dawa. Na kama Yanga ananifunga safari hii, basi mimi najiuzuru cheo changu nilichokuwa nacho cha mwenyekiti wa kudumu. Kwa jinsi tulivyojipanga, tulivyokuwa tayari wana Simba. Yeah.
Katika michezo hii minne ambayo mmepasuka mbele ya Yanga, unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawatatiza kupata ushindi dhidi ya Yanga? Ama kuna shida gani haswa pale Simba unaiona hii ilikuwa inawapa shida msimu uliopita na misimu mingine ambayo mmepasuka mbele ya Yanga?
Mimi binafsi siwezi nikasema kuna kitu gani kinatatiza. Mimi naweza nikasema kwenye sayansi ya mpira, mpira umeamua. Kwa sababu kama ukijua Yanga tuliwagaragaza miaka 4 tumechukua ubingwa wakawa wametulia. Kwa hiyo nao wakawa wanatafuta jinsi gani, watafute jinsi gani ya kutuletea changamoto, si ndio? Sasa safari hii nao washachukua mara 4 nao. Si ndio washanilipa. Sasa mwaka huu sasa haruhusiwi kuchukua mara 5 kwa sababu mpira tena unafanyaje? Unakataa. Hakuna sababu yoyote ambayo nimefungwa na Yanga zaidi ya mpira wenyewe umefanyaje? Umeamua. Na mpira ukiamua unauheshimu. Sababu ndio maana FIFA akasema kuna matokeo aina ngapi? Aina tatu. Kuna kufungwa, kushinda na kusare. Ukiyapata yote inabidi uyafanyie kazi. Si ndio maana? Kwa mimi binafsi kama Jabiri, shabiki wa Simba, naweza nikasema Yanga hajanifunga kwa kikwazo chochote. Yanga amenifunga kwa sababu mpira umetaka hivyo. Amejituma kwenye pichi akapata matokeo mazuri. Sasa tayari wakati wake mimi nishapata dawa, sasa ishafika. Aina wachezaji ambao nilikuwa nao kipindi kile wakati ananifunga. Sasa hivi nimefanya rotation ya wachezaji wakubwa wakubwa. Ndio maana nikaenda katika mataifa mbalimbali. Nikaenda Mamelodi, nikaenda National Real, nikaenda Wydad. Umeona? Lakini yeye ameenda Manyema. Umeona? Ameenda AS Vita. Yaani yeye amezuula hapa hapa kwa sababu hana cha kupoteza, anaishi yeye kimazoea. Na ndio maana mwana Yanga wote ukiongea naye anakuambia wewe si kufunga, kesho kutwa nakufunga tena. Kwa hiyo yeye anaishi kimazoea. Sasa niwaambie washabiki wa Yanga, haya mazoea ambayo mmeweka hata imesaidia kitu. Mazoea yanawekwa kwenye vyama vya siasa, sio kwenye mpira. Kwenye mpira inategemea umeamkaje siku hiyo na refari akatimiza majukumu yake yote. Unaweza ukawekwa tu. Kwa hiyo safari hii Yanga namuweka. Na nimepata taarifa katika kamati ya waamuzi ya TFF wamewapeleka shule waamuzi kwa ajili ya kwenda kusoma kwamba wafuate, watafasiri vizuri sheria 17 zote. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu TFF kamati ya waamuzi baada ya Karia kuchaguliwa wakapeleka. Kwa hiyo mimi nikaona amefanya jambo la maana, na ndio maana Yanga amekasirika kumpongeza Karia baada ya kuchaguliwa, akaona haifai. Kwa nini aende akasomesha waamuzi? Sisi tunataka waamuzi waje wapendelee. Kwa nini anawasomesha waelewa? Lakini pia niwaambie mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, kakaangu, jitahidi waamuzi walipo kwa wakati. Yaani mwamuzi kabla hajaenda kuchezesha Mbeya, muingizie hela yake kwenye akaunti ili atulize akili yake akafanye kazi. Lakini mwamuzi yetu unamwambia wewe una nauli uende Mbeya ukacheze mechi, tutakulipa baadaye. Mwamuzi lazima aboronge. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina imani kamati ya waamuzi inanisikiliza na inafuatilia kupitia media hii Manara TV.
Ishaelewa nini ambacho Jabiri amekizungumza kuelekea kujipanga wao. Mimi namsajili Soa. Wewe refari na wewe umeenda kusomea sheria kuitafasiri vizuri ili ukimbie uende na ile mikimbio ya Soa. Maana unajua sisi tunaopiga kelele kuhusu waamuzi wakasome ni sisi washabiki wa Simba, sababu haina usajili tuliofanya ni wa gharama. Lakini wenzetu wa Yanga wanataka mambo yaendelee vile vile tu. Hata refari akija mtu anaitwa Manara si nani achezeshe. Umeona? Lakini sisi tunataka waamuzi waende shule ili watafasiri vizuri sheria 17 na kauli kwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, endelea kushawishi TFF watuletee tena waamuzi wa kigeni kwenye mechi ya dabi. Msiishie pale tu. Si ndio ya juzi kama miamko kutuletea pressure washabiki. Jitahidini kukaa pamoja kwa sababu nina imani serikali kupitia TFF ni moja ya chombo ambacho kinasikilizana na wafuatana. Kwa hiyo jitahidi TFF kushirikiana na rais wetu mpendwa na waziri wa michezo watuletee tena waamuzi wa kigeni ili tuone mbungi ifanyeje, ipigwe. Safari hii kusema la ukweli, kwa wale wachezaji ambao niko nao na wale wachezaji ambao Yanga iko nayo, itakuwa ni hatari kwa sababu wakati unamkaba Mahema namba 11 wanapimana uwezo na nguvu na umri na Shabalala. Brother, tusubiri Mungu akipenda.
Hapo hapo kwa Shabalala, hapo hapo kwa Shabalala. Tumeona mtani Yanga amekuibia Shabalala. Unaona pengo la Shabalala linakwenda kuzibika kirahisi ama kwa siku za hivi karibuni katika wachezaji ambao wamesajiliwa Simba hivi sasa?
Mimi binafsi kwa Shabalala naweza nikaacha masuala ya kuleta utani au masuala ya kusema kwamba nizungumze ushabiki. Shabalala mimi namheshimu. Si ndio maana yake ameenda kufanya kazi. Tumezidiwa maslahi, ameona kule kuna maslahi makubwa japokuwa kuna Nongwa, lakini ameona yeye kuna maslahi makubwa. Mwache kayaone, Mkude kaenda kayaona.
Pengo lake litazibika kirahisi, pengo lake litazibika kirahisi.
Kwenye mpira hakuna neno pengo. Si ndio maana yake? Kuna kutimiza majukumu ya wakati huo. Kwa hiyo mimi nina imani huyu ambaye amekuja kwa nafasi ile ambayo alikuwa anacheza Shabalala atatimiza majukumu yake tu, na kutimiza majukumu yake sio yeye peke yake, timu nzima, first 11 nzima ya wachezaji 11 wakitimiza majukumu yake, basi unaenda kupata taji. Kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingapi? Vitatu. Kwenye mpira kuna maendeleo, kuna mafanikio na kuna heshima. Sasa katika ligi ya mwaka huu, Simba kapata maendeleo na nini? Na mafanikio. Kakosa heshima. Yanga kapata heshima. Sababu ukiangalia aliyopata hela nyingi mwaka huu ni nani? Ni Simba. Umeona aliyofanikiwa kimataifa ni nani? Ni Simba. Lakini Yanga akapata kombe akatembea nalo mtaani. Lakini mafanikio ni maendeleo ambayo maana yake ni hela. Huwezi kuyatembeza mtaani. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Simba wana focus zaidi kwenye mashindano makubwa. Lakini ligi ni muhimu. Siwezi nikasema ligi ni iponde, hapana. Ligi ni muhimu na ligi ndio sababu ya kwenda kimataifa.